Kwanza tunawashukuru sana waandishi wa habari kwa kufika hapa kuwa na nyie, lakini kikubwa ni kwamba napenda kuwajulisha tu wananchi, wapenzi pia mpira wa miguu, wapenzi wa Dodoma na Singida pia. Jambo letu kidogo lina taswira tofauti kama ambavyo tayari washaanza kuisikia. Tunacheza Dodoma Jiji FC pamoja na Singida. Hii kwetu sisi ni Central Zone Derby. Hii ni derby ambayo haipingiki kwa upande wetu sisi, kwetu ni kama mchezo wa niseme sijui nitumie lugha gani ambayo inaweza kuwa rahisi, lakini niseme hivi hivyo derby inaeleweka. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunatamani kuanzia sasa tunavyozungumza, wana kanda wakati wagundue kwamba siku yoyote tutakapocheza na Singida, Singida atakapocheza na Dodoma, basi hiyo itakuwa ni dabi. Kwa nini inakuwa dabi? Ni kutokana kwanza na ujirani, lakini kutokana na kanda yetu jinsi ilivyo. Na ukiangalia kwa upande wetu timu giants ni hizi mbili, Singida na Dodoma kwa upande huu. Kwa hiyo tukasema anyway, ili tuwape furaha wananchi wetu, ili tuwape furaha wapenzi, tuwape furaha wanaopenda mpira, basi hii moja kwa moja iwe ni dabi ya Central Zone. Nafikiri itakuwa ni opening, tunaanzia hapo. Sasa kitakachofuata ni baada ya dakika 90.
Singida na Dodoma unabeba taswira mpya. Imezoeleka katika nchi yetu, dabi maarufu ni moja tu ya Kariakoo, kati ya Simba na Yanga, mtu na tawi lake. Kwa hiyo kwa safari hii kanda ya kati imekuja na dabi yenye taswira mpya kwa maana ya dabi ya kikanda. Maswali yamekuwa mengi tangu alipoanza kusikia fununu. Mimi nimefurahi sana leo ndugu yangu Patrick Semindu ameitambulisha rasmi kwamba hii sasa ni dabi rasmi. Kwa amepata heshima kubwa sana ya kuitambulisha kwa Watanzania na wapenzi wote wa soka kwamba kuanzia sasa Singida Fountain Gate inapocheza na Dodoma Jiji FC inakuwa ni dabi ya kanda ya kati. Kwa yale maswali inakuwaje dabi mmelazimishia, umeongea vizuri sana. Historia ya Singida na Dodoma ipo kwenye masuala mengi sana. Kuna mwingiliano mkubwa sana kati ya mikoa hii miwili, lakini kubwa kuliko yote ni dabi ambayo si ya kutengeneza. Maana kuna watu wanahisi kama tumeiforce, tumeizalisha tu kienyeji yenyeji. Dabi ya Singida na Dodoma ni dabi ya asili. Ukitazama hii mikoa ni mikoa ambayo inapatikana katikati mwa nchi yetu ya Tanzania. Ni mikoa ambayo ipo ndani ya kanda kuu ya katikati ya nchi. Kwa hiyo kiasili tu automatically timu ambazo zinacheza katika kanda hii, ambazo zipo katika kanda hii, ni timu ambazo zinazalisha dabi automatically. Tumechelewa tu kuitambulisha. Itakuwa tuitambulishe tangu msimu uliopita, msimu wetu wa kwanza sisi ligi kuu ilitakuwa tuitambulishe hii dabi. Lakini huu ni wakati sahihi baada ya kuona kwamba kuna haja ya kusisimua mpira wa kanda ya kati, na hii ni katika jitihada za kuunga mkono TFF pamoja na bodi ya ligi ambao kucha kutwa wanahangaika kuusambaza mpira. Yaani zamani ilikuwa mpira wa miguu Tanzania ligi kuu umaarufu wake ulikuwa unaishia Dar es Salaam basi, labda na Morogoro pale karibu kwa sababu Mtibwa ni timu kongwe basi. Lakini sasa hivi TFF inapambana na jitahidi mpira uchezwe kila sehemu.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.